Niangalia hivi akaniprofesaia. Hey, my friend, huyu jamaa aliniogesha na maji my friend, ananirudisha maji lita 1 uende uchanganye na maji sijui uoge. Oh, sijui ukikuja next Saturday ukuje na sijui na pesa ya kuku, sijui kuku inafaa kununuliwa sijui ya kufanya nini, uchawi sijui nini, akaninunulisha kitambaa ya red na blue. My friend, ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media, and my name is Jackson 254, and with me here we have a lot of guests here. Karibuni sana. Lucy Daniel, mjitambulishe.
Thank you. Hello guys, I'm Passive TV. Karibuni sana.
Hello guys, I'm Susan Chairlady, karibuni sana.
Hi guys, welcome to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV and guys, today tumefanikiwa. We have an amazing guest here na tuko na Bishop ambaye nataka atuambie yeye ndio nani. Na guys, I'm a Kenyan currently in Saudi Arabia. Chairlady is also in Saudi Arabia. Lucy Daniel is also in Iraq. Jackson 254, he is also in Qatar. So guys, wacheni tukaribishe Bishop wetu wa leo, at least atuambie 1 2 3. Karibu sana Pastor.
Asante sana, nashukuru kwa sababu ya kuwa katika kipindi hiki, na ni asanteni sana nyinyi wote kwa kunihost. Majina yangu naitwa Joshua Nicodemus, nimeokoka na mpenda Kristo Yesu, na ninafurahia kujumuika pamoja nanyi ndio tuweze tusemesane kwa mambo mawili matatu, na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka. Asante.
Thank you, thank you so much.
Pastor, tuambie church yako na iko wapi?
Niko Nairobi, natumika Nairobi, kanisa ambayo inaitwa Heavens Glory Ministries. Tuko mtaa wa Kibera, hapo ndipo ninapotumika katika kanisa la Bwana.
Okay. So guys, leo tuko hapa na the reason as to why we invited Pastor Joshua Nicodemus to our Gulf Online Media is because sisi tuko Gulf sisi wote, lakini yeye ako Kenya, na katika ile country yetu a lot has been happening, na tutakuwa tunamuuliza maswali, anatuambia kama hizo vitu kwa kweli ziko, na yeye kama mtumishi anafikiria aje na ni maoni gani yenye ako nayo. So Gulf Online Media, karibuni sana, feel free to ask any question.
Okay, so welcome guys and karibu sana Pastor. Tumefurahia kukuwa na wewe leo. And before niendelee na maswali yangu, naona siku hizi mapasta wamekuwa dramatic sana. Mnatutolea visanga after visanga. So before niendelee Pastor, nikuulize, wewe unakulanga sadaka kwa online? And I'm sorry to ask.
Kufanya nini?
Kukula sadaka kwa online, like nowadays tumeona mapasta wengi mtu hataki kazi. Tuko na hii platform inaitwa TikTok, unapata pasta ameketi chini kutoka asubuhi tu jioni, kazi ni kuomba sadaka. I also want to know if before niulize swali yangu, yani if we unafanyaga hiyo kazi ya kuketi chini ungoje sadaka.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata tangia niingie katika utumishi nilikuwa mfanye biashara, nilikuwa najifanyia kazi. Nimefanya kazi katika mtaa wa Nairobi kwa miaka 10, so nimezoea kujifanyia kazi na napendanga sana kusaidia hata kuliko kupewa na kanisa. That is how I am. Napenda sana kupeana kuliko kupewa. Lakini okay, huwa nahubiri katika mitandao. Na kipindi ambacho huwa kinakuja kila siku katika mtandao wangu wa TikTok ambao ni only 1 hour kutoka saa 4 mpaka saa 5 na namaliza kipindi. I always preach, niwe niko na mtu mmoja, niwe niko na watu 10, niwe niko na watu wawili. Na nikihubiri kuna yule mtu atanguzwa atasema anataka kubariki kanisa ama anataka kubariki mchungaji. Sina shida na hilo, lakini sijawahi lazimisha mtu yeyote nikamwambia is a must, you sow a seed is a must utoe sadaka. Nafikiri nimekujibu.
Hiyo ni kwa kusikia, hiyo ni vizuri because nowadays imekuwa like Tulipata huyu pastor last year, alikuwa anajiita nani Ivano, huyu pastor mwenye alitukana sana watu wa Gulf akisema eti oh, hawatoangi sadaka enough. You remember that pastor Mokorino? Yeah, huyo sasa tumeona drama kama ndio sababu nikauliza.
Lucy anamjua.
Siku hizi vitu mapasta wanafanya, anaitwa Watoro.
Anaitwa Watoro.
Hiyo kitu ndio imefanya nikauliza hiyo, ndio ikafanya nikauliza juu hiyo huyo pastor aliingia kwa mitandao akatusiana sana wanawake wa Gulf, ati oh, hamtoangi sadaka, na ndo according to me ni kama alikuwa analaani, unaelewa ile kulaani ukiongea hamtoangi sadaka enough and that's why hamlipangwi, that's why mnatesangwa, vitu kama hizo.
Wa mother.
And then ile kitu ikaniguza sana nikashindwa, kwani siku hizi Biblia imefika mahali pa kuforce watu watoe sadaka ama wapande mbegu ama watoe tithe. So hiyo ndo imefanya niulize hiyo swali. Yeah.
Unajua sasa watu wamechanganyikana, na kuna wale watu ambao sasa wao wako kazi, kuna wale ambao wameitwa katika huduma na etc. Na ile siku utaiona mkikosana na mtu kwa sababu ya pesa, toa hiyo sasa, toa hiyo topic, toa hiyo the surname, toa hiyo jina yake ambao ni ya utumishi, itoe. Awe ni bishop, awe ni apostle, awe ni nini. Wakati utaona mnakosana kwa sababu ya pesa, kimbia, maana uko mahala pabaya. We don't serve God because of money. We serve for the sake of the souls.
True, very true.
And then, yes.
Money will never give you salvation.
And then to me, I will have to ask you some harsh question because me, myself, I believe in God, but it is very rare. Maybe I don't believe in pastors. But because I am talking to you, I want to believe you. Because I am talking to you, because I am having a one-on-one talk with you, okay?
Yes.
And the reason why I don't believe in pastors is because for you to become a pastor, is it a call or is it is you who call yourself? Because how comes wewe na hao mapasta wengine you don't report to the same person? Kwani ni Mungu wangapi wako huko mbinguni? Kwa sababu Mungu wako na Mungu wa Mackenzie na Mungu wa Pastor Ng'ang'a na Mungu wa Pastor Ezekiel na Mungu wa Oduor, why is it that now are different? Kwa nini hawa watu chenye wanahubiri ni tofauti? The only thing that wanahubiri the same ni kwamba Mungu na Yesu, lakini ukiangalia chenye hawa watu wana believe, wewe ni Mungu gani mwenye atakwambia kwamba 2019 dunia inaisha, watu wa fast wakufe? Na wewe Pastor Ezekiel ni rafiki yako, na nyinyi wote ni maprophets na mmetumwa wote na Mungu. Kwani sijui kama unanielewa. Huyu anahubiri dunia kuisha 2020 kutakuwa na mtu, na huyu anahubiri tofauti. They eat together, they wanakunywa wanakula chakula pamoja, but they preach two different things. Yani I do call them God's content creators, because ukiangalia hii sasa si mahubiri. Dunia ilikuwa inafaa kuisha 2019, sasa tuko 20 what? Tuko 2023.
2020.
Dunia haijaisha, nothing is happening. Pia Pastor Ward pia alisema the same same, dunia itaisha, hakuna kitu ili happen. Things are happening. Watu umeona juzi kuna pastor hapa hivi ametoa mama, amemuingiza nyuma kwa sehemu zake za kutolea haja kubwa, akaingiza mkono ndani akatoka na mara. Mama alipopiga nduru, watu walikuja wakataka kujua nini inaendelea, wakakuta mara zimejazwa kwa besheni, na pastor anauliza nini mbaya, anasema haina shida, ni nyumba nilikuwa napanguza tu, ni nyumba nilikuwa napanguza panguza tu. Anauliza na damu inafanya nini na mara inafanya nini hapa? Anasema hii hapana, hii hata sio hiyo. So that's why nilikuwa nakuuliza vitu kama hizi, we mwenyewe ukiziangalia, we kama mchungaji, these people are big people, ni watu wakubwa sana. They went ahead to lie to people. Hata uliona venye walidanganya Wakenya na mambo ya bottoms up, walikuwa watu wa kwanza kusema Mungu amesema, Mungu amewaonyesha, wakadanganya maskini, maskini wakadhani wakiingia mzigo itakuwa chini, lakini ukiangalia sahii, my friend, people are dying.
There is no solution, hakuna mtu anajua solution. Mapasta wenye walikuwa wanasaidia forward walidisappear. Kwani ni Mungu, kwani kila pastor ako na Mungu wake? Tuelezee hiyo kitu kwa sababu watu wengi wangependa kujua.
Asante. Hiyo ni swali mzuri sana na ni swali mzito sana, na nitakujibu sio kwa sababu yako, lakini ni kwa sababu ya mtazamaji atakayepitia hapo kwa comment section. Mama anaweza akazaa watoto watatu ama wanne ama 10, lakini kwa kila mtoto atakuwa tofauti. Kuna mtoto atapenda pombe, kuna mtoto atapenda pombe, kuna mtoto atapenda wasichana, kuna mtoto atapenda wasichana. Wakati Mungu anaita mtu, wale walioitwa na Mungu wote wanakuanga very pure, wanakuanga wasafi sana, lakini kuna kitu inaitangwa kuachwa na Mungu. God leaves you, and when God leaves you, utakaa hapo ukifikiria uko na Mungu, lakini alikuacha kitambo. Wakati utaona maisha yako imeanza kuchanganyikana na sarakasi, the Lord is not there. Maana maandiko inasema Roho wa Mungu ni wa utulivu, ni wa utulivu sana. Kwa hiyo sarakasi zingine unazoona zikifanyika, na wacha nikwambie, Mungu huwa anaruhusu vitu zingine zifanyike kwa wachungaji ndio mjue wale wachungaji wa kweli. Aswa when it comes a time of prophecy. Saa hii kila mtu ni nabii, kila mchungaji ni nabii, na ni vizuri, wacha kila mtu akuwe nabii. But maandiko inasema utawajua kwa matendo yao au kwa matunda yao. Kwa hiyo sasa sisi kama wewe kama mwananchi una uhuru wa kuchagua kutokana na matunda ulioona kwa huyu, ulioona kwa huyu na ulioona kwa huyu. Una uwezo. Kuna swali umeuliza, ukimaliza ukauliza kwani kila mtu ako na Mungu wake? Ni kweli. Ni kweli kila mtu ana Mungu wake. Aje? Kuna yule, kuna kile kitu wewe unachokiamini ambacho kikikuja kwangu mimi utapata. Hapana, I don't believe in that. For example, unaweza kuwa wewe ni mchungaji, unaamini mafuta, mimi siamini mafuta. In another word, nitasema Mungu wako anatumia mafuta au Mungu wako ni mafuta, etc, vitu kama zile. Lakini kile kitu ninataka kukwambia, sina shida na mchungaji yeyote na sina shida na yale mambo wanafanya, kwa maana kilicho cha mwanadamu akikai, kinakaanga kwa muda, kinakuja kinachipuka, everything inaonekana. Na wewe kama una akili mzuri utaelewa hii kazi ilikuwa ya mwanadamu na unaweza ukatoroka. Hakuna mtu ajuaye siku za mwana wa Mungu kukuja, hata kama ana ukubwa wa aina gani, hata mmoja. Hata kama analala mbinguni anashuka hapa duniani asubuhi, hakuna hata mmoja awaye yoyote anaye uwezo wa kukuambia Yesu Kristo au dunia inaisha siku fulani. Hakuna. Ila maandiko hayo hayo tu yametupa uhuru na kutuelezea kana kwamba watu watakuja kwa majina mengi na majina makubwa na etc. Sasa hii watu wamejilidukiza majina ndio wapore wa Kristo. Ni vizuri mtu kukaa katika roho ndio uweze kuelewa wale watu wako katika roho. Maana hata wewe Mkristo tuna masaibu pia kama Wakristo. Unakuja unapata sisi ni Wakristo, we don't need to pray, we don't want to pray, tuko tu pale tu tumelegea, tumeduaa. Aswa kama uko nje ya nchi yako, ulienda kule ukasahau na ile madhabahu uliyokuwa unaabudu. Ulikutana na mtu online mkaingiana, au mjui, haujawahi muona mahubiri yake, we unasema tu na ya suspect, na bado huyo mtu ndio unatumia fungu, na usipotuma unangojeka na etc na vitu zingine kama zile. Kwa hiyo mimi kivyangu naombea watu wanapona kwa utukufu wa Mungu. Mambo yote yanayofanyika katika runinga na wapi na wapi ni vitu ambavyo nimeona na macho. Watu kama ni kupona kansa nimeona na macho na etc na vitu zingine, lakini hakuna mtu amewahi kuja nikamwambia toa kiwango fulani ndio na wewe upate kuona Mungu. So hivyo ndivyo mimi ninavyotumika. Na wakati ninaona mtu akidanganya, mimi simhukumu, na acha adanganye yule anataka kudanganyika, na majira ya Mungu yakifika atamfungua.
Very true, very true.
Mi swali yangu.
Acha nikuulize Pastor before Lucia aongee. Umeongea about mapasta wa kudanganya watu and then nikafikiria hii swali nikuulize. Kwani kuna hao mapasta wanahubiri kufuata Biblia na kuna hao mapasta wanahubiri kutumia akili, like in a way that unatumia akili, una manipulate someone, una brainwash mtu hadi anakufuata.
Wako wengi sana.
Con men are full in churches. Wanganga wanatumia Biblia sasa hivi tunavyozungumza. Nimepewa kisa kingine cha mchungaji fulani ambaye ako maeneo fulani. Ati wewe mwanamke unaenda kwake, ikiwa mume wako anaenda nje, anakupa mti kama hii, anakupa uzi, anakwambia ufungilie, ukifungilia unafunga na salt tape, alafu anakutuma makaburini, uende ukarushe hii. Na ukirusha anakupea maneno yenye utatamka kwamba alale, akienda kwa mpango wa kando alale kama aliye kwa kaburi. Uko na uhakika aje mwenye ako kwa kaburi sio mwanamke? Kuna watu ambao wanatumia tu sarakasi ndio wachanganye akili za watu, na wengine wanakutishia. Ndio maana unapata mchungaji anakupigia anakuambia, nimeona sanduku, nimeona mauti kwenu, nimeona hiki, nimeona hiki, wewe nikikuangalia una nyota, wewe una hiki, wewe una hiki, wewe una hiki. Kwa sababu akimaliza kukuambia hivyo, haswa kama wanadada, nikimaliza kukuambia bwana yako ana mpango wa kando, hata nikuombe hiyo yake utanipea, utapeana, because ameguza mahala ambapo unapofahamu.
Another thing, hizi manipulations ama hii kubrainwashiwa, wakati mtu amekumanipulate for long time, kwani hiyo kitu inakutendekeanga ama like you imagine hiyo kitu?
Yep.
Maanake kuna msichana alinipea story yako hapa Saudi Arabia, alikuwa anaombewa na pasta mwanamke wa online, and then ameombewa na huyu pastor for long like 9 months. Huyu pastor akaanza kumwambia nyumba alikuwa anatreatiwa vizuri, ya alikuwa kwa nyumba mzuri, akaanza kumwambia like Mungu amenionyesha kwa hiyo nyumba kuna shetani mwanaume na anakuja kama nyoka na analala na wewe. So msichana I think alimwamini too much, akaanza kunipigia simu akilia akiniambia, Susan, kwa hii nyumba nalalwa na mimi na nyoka and I can feel it. Hadi namwambia piga picha unitumie nione kwa miguu, manake anasema kuna marks. Namwambia piga picha unitumie. Akinitumia mimi sioni anything kwa miguu yake, but ananiambia ni ukweli kuna ndio hizi marks Susan, nimelala na mimi na nyoka na ilikuwa inanigwaragwara. Now I'm like, nyoka inagwaranga mtu na nini? Kwani mtu ukibrainwashiwa sana na hawa mapasta, hiyo kitu inakujanga kama reality, inakukujianga.
Wewe unaweza ukasahau na Kizungu. Can you forget English? Unaweza ukasahau na Kiswahili ukasema hiyo sijui na sisikii na sijawahi sikia.
No.
Ukakula sasa hivi na utapike, unatapikanga nini?
Ile kitu umekula.
Thank you. That is how it is. Chochote kile unaendelea kuweka katika akili yako inaanzanga kukuwa active, inaanzanga kufanya kazi. Kuna watu saa hii wako Lebanon, wengine Qatar, wengine Saudia, wengine Dubai na wale wengine kule kwingine. Huyo mtu kuna chumvi alitoka nayo Kenya ya kilo 2 mpaka walio hii anaongaga nayo. Ile siku hajaoga nayo kabisa, anasikia maroho inatembea juu yake, lakini chumvi ukweli haina nguvu. Najua kuna wale watakuja kutazama, maana wanadanganya watu na vyumbi hapa na watakuja kuandika. Sina shida na hilo. Sawa sawa. Ukweli ni kwamba anything that you keep on downloading in your mind inaanzaga kufunction, inaanzaga kufanya kazi. Ndio unaona unaweza ukatengana na mchungaji na akakulaani. It means ulikuwa mfanyikazi wa mchungaji, haukuwa mtumishi kwa Mungu. Ulikuwa mshirika kwa mchungaji, au kushiriki katika meza la Kristo Yesu. So hizo ni vitu viwili tofauti. There is power in imagination. You can imagine something na ikafanyika kwako. It is very powerful. Unaweza ukaimagine ukinyongwa na ukiamuka upate unanyongwa. Number two, there are some ambao wana nguvu zao. There are some ambao wameinuka wakaenda misimu, lakini wanafunga matai, wanavaa makola in the name of their pastors, bishops, etc. Lakini wale watu ni washirikina. Wale watu watoto kwao wanakufa hovyo, na si kwao nyumbani, hapo kanisani. Kuna makanisa wanawake hawazai, na usikilize vizuri. Kuna makanisa wanawake hawazai. Mwanamke akipata mimba inatoka. Akipata mimba inatoka baada ya miezi 3, baada ya mwezi mmoja, etc, vile ambavyo alipewa katiba ya kwake.
Kuna makanisa ambao wanaume hawaamuki. Nakwambia vitu ambavyo nimeona na vitu ambavyo najua chenye nasema. Kuna kanisa ukiingia kama wewe ni tajiri unafilisika. Kuna kanisa ukiingia kama wewe ni masikini unatajirika. Alafu ukitajirika ile siku utatoka unafilisika. Kwa hiyo kuna watu wana misimu yao na wako pale bado kanisani. Kwa hiyo ni kwako Mkristo. Maana najua kuna mtu, okay, kuna mtu atatazama maybe hajaokoka, na kuna wale wameokoka, na kuna wale walipigwa vita kama hizi za Kikristo in a spiritual realm na wakachoka. Ni wewe sasa, kama wewe ukae chini ujiulize, mimi nina agano na Mungu? Ukiwa na agano na Mungu hutaporwa, lakini utaporwa uporeke kwa sababu hauna agano na Mungu. But if you go, you keep on going with God, utavuka salama. Watakutishia, lakini vitisho zao hazitaingia. Mimi ni wengi sana wamenitishia kwanza, haswa kwa sababu ya kuhubiri haya mahubiri. Mtu anakutangazia mpaka mauti. But I really thank God. Waliosimama na kuapa mauti wote tulizika. So it will depend agano yako na Mungu. Nafikiri nimejibu.
Thank you, thank you. Yeah. Usi.
Okay, Pastor, swali langu ni saizi tumeona mambo mingi inatendeka and it's kinda watu wame pastors. How do you have to say that? Na inatosha mtu ajiombee. Like watu wengi saizi unasikia mtu akisema, yani mimi hata niliacha kwenda kanisa. Watu wanaamini saizi kujiombea. Inatosha hiyo kujiombea? Kindly please.
Kujiombea haitoshi, ila kujiombea ni kuzuri. Kujiombea ni kuzuri, ila hakutoshi. Ukisoma Waebrania anasema msiache kukaa, msiache kukutanika katika kongamano ya watakatifu. Na wakati ambapo unajiunganisha mikono yako na mtu ambaye unataka kutembea na yeye safari ya in a spiritual realm, ni vizuri sana uchunguze kwamba kana kwamba mnatembea katika anga moja, katika roho moja. Na kuna watu wanakujanga kuua kile kiko ndani yako. Ukikutana na huyo mtu lazima utakufa tu, kiroho utaisha. Na kuna mtu ambaye ukikutana na yeye kama ulikuwa chini atakuinua. Kwa hiyo kukaa peke yako ni njia kubwa zaidi yako kumalizwa, ni njia yako kubwa zaidi ya kutengana na Kristo. Na watu wengi tukiwa kule nyumbani tunajenganga jiko la kupikia, tunaweka jiwe moja hapa, jiwe jingine hapa na jingine pale. Katikati ya hizo kuni zote tunaweka kuni na tunaekelea chakula ndio kiweze kuiva. Tukiweka ukuni mmoja hauwezi ukaiva ile chakula, hata kama itaiva itachukua muda mrefu sana ikikuja kuiva. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mtu ambaye unaweza ukamwamsha ukamwambia, we brother, we sister, amka unisaidie kwa maombi. Maana maandiko yanatuambia two are better than one, maana wanatiananga joto. Hii maandiko sio ya watu wapenzi pekee, ni ya kila mtu, hata Mkristo. Ukiwa na your sister ambaye mnaweza mkashikana mikono na mkaomba, atakusaidia. Na kitu kingine nikimaliza hapo kwa kujiombea, huwezi ukawa wewe ndio mkono, wewe ndio mapua, wewe ndio mdomo, wewe ndio jicho, wewe ndio kichwa, wewe ndio shingo, wewe ndio kifua, wewe ndio hizo zingine, wewe ndio tumbo, wewe ndio, hauwezi ukawa. Na maandiko inatuambia katika nyumba la Mungu kuna vifaa vingi, kuna vifaa vilivyotengenezwa na matope, kuna vya vyuma na kuna dhahabu. Kwa hiyo hizo vitu zote zinachanganyika kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo ni nani? Ni wewe. Wewe ndio kanisa. Na hizo vipaji vyote vimepeanwa ni kwa sababu yako wewe mwenyewe, wewe unayenitazama, sio mtu mwingine, sio kanisa, sio hiyo mjengo mnaenda kukaa hapo, hapana, ni wewe. So the biggest problem is that tunakimbia tu, tunaingia popote na hatujui, hatujasikia Mungu akiongea, hatujajua kama hapa ndio tunapaswa kuwa na tunajiingiza. Sasa nataka nikuulize swali, mfano tu kidogo ndio uelewe. Ukatembea na mlevi kwa mwaka mzima, what happens to you?
Unakuwa mlevi.
Mlevi.
Unaanza kuwa mlevi. Ukatembea na mtu ambaye ana break za mdomo, hata wewe unajikutanga umeanza kuingia pale. Unayetembea na yeye atakusaidia kudownload kilioko ndani yake.
True.
Thank you.
Okay, mchungaji.
Yes.
Like mimi mahali nilifika mahali nikaona Mungu anajua nini nataka na anajua hata before niitishe. Na anajua mimi ni mtu napenda, nampenda sana. Ni vile tu kwa hii dunia yenye tuko sasa hii, especially kwanza Kenya. Kenya sio mahali pazuri pa kuabudu. Manake kila mtu ni njaa. Watu wengi wamefanya kanisa kama biashara. My friend, there was a time wakati wa corona, my friend, I went, I bought a car. Hii gari ilinisumbua sana mpaka ikafika mahali watu wakaniambia, wewe unaonekana umefungwa. Nikapelekwa kwa prophet, mtu anajulikana. Hey, my friend, huyu jamaa aliniogesha na maji, my friend, ananirudisha maji lita 1, uende uchanganye na maji, sijui uoge. Oh, sijui ukikuja next Saturday ukuje na sijui na pesa ya kuku, sijui kuku inafaa kununuliwa, sijui ya kufanya nini, uchawi sijui nini, akaninunulisha kitambaa ya red na blue. My friend, huyu jamaa akakuja nini nini, nikakuja tena akania. My friend, huyu jamaa by the time naenda kugundua, my friend, ni pesa tunatumia. Alafu baada huyu jamaa kunifanyia deliverance, alifanya fanya sijui nini, akasijui kitu nini, kaanguka, akasema, akafungua akakuta kuna 50 bob, kuna mguu ya kuku imekaukia, akafungua kaka kitu namna, akasema hizi ndio uchawi ulikuwa umewekewa huko kwenyu. Sasa nikamuuliza hizi uchawi zilikuwa zimewekwa wapi? Akasema huko kwenyu. Sasa hiyo bomba ameomba, amevuta kutoka Western akakuja mpaka hapa, ati hii ndio imekufunga, ndio kwa maana hata hii gari hata ikusaidii gari kila saa ni accident, watu wanatoka tu kwa naigonga, hata kama nimesimama hivi nasikia tu mimi ameigonga, hata mtu wa pikipiki anatoka tu anakuja ananigonga. Sasa akaniambia sasa nimekufungua kila kitu iko sawa, na akaniambia ulete hiyo gari tuifanyie anointing. Tukapeleka hiyo gari tukafanyia anointing. Baada ya kuifanyia hiyo gari anointing, my friend akaniambia sasa hii gari imefunguka. Hata siku tatu hazikuisha jamaa, mimi nikapata accident, gari ikanokia engine huko Limuru. My friend, huyu jamaa nikiwa nimeacha gari huko nafikiria nitapata pesa ya kutafuta engine nyingine. The guy called me, ananipigia simu ananiambia, hello, habari yako? Mzuri Jackson, unaendeleaje? Umenyamaza sana. Nikamwambia ah, niko tu. Akaniambia fanya hivi na kuhitaji sana ukuje tuongee. Niambia okay, lakini before ufanye hivyo, hebu nataka unitumie 1400 ya emergency and then you make sure umekuja on weekend. Niko na mambo serious kabisa nataka kuona yenye Mungu amenionyesha, nataka kukuonyesha. Na unajua saa hiyo mtu wangu bwana, ni wakati wa corona, gari iliharibika na hiyo gari ndio nilikuwa nategemea. Sasa sijaenda kazi siku kadhaa, gari imekwama, natafuta pesa ya engine. This guy ilibidi mazee, nikamuuliza, ulisema we ni prophet, si ndio? Wewe ni prophet ha? Kuna kitu yoyote Mungu anakuonyesha imenifanyikia ya like, kuna kitu yoyote, kuna kitu imenifanyikia like, kuna kitu yoyote umeonyeshwa imenifanyikia? Juu last time I checked, wewe ni prophet na uliona vitu na uliniombea na ukasema mambo yangu itakuwa sawa. Venye ninaongea na wewe saa hii, kuna kitu imenifanyikia. Can you see anything? Akaniambia, hey, kwa nini umeuliza hivyo? Nikamuuliza, nataka uniambie juu sasa hivi venye naongea na wewe kuna kitu imenifanyikia kwa maisha yangu. Can you see anything? Akaniambia, Jackson, fanya hivi, fanya hivi eh. Nikamwambia sikiza, saa hii watoto wangu wamelala njaa. Uliniombea ukasema mimi nilikuwa nimefungwa ukanifungua. Saa hii watoto wangu wamelala njaa, hawana chakula na sasa hivi niko na shida na wewe unaniitisha 1400. Ni pesa nitatafuta ya kupeleka kwa nyumba watoto wangu wakule, ama nikutafuta nitatafuta 1400 nikutumie. Gari yenye uliombea my friend imenock engine, imeharibika na hujaonyeshwa na wewe ndio uliitakasa. Alo, alinisikia tu kwa simu, alo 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 alo, network kidogo, hebu acha nitakupigia. My friend, I think guys we need to grow up mazee. We need to grow up. I think it's about time watu watumie tu akili yao, kwa sababu mi nataka watu wakuje kwa kanisa unawaombea. Unaona mchungaji waombee, somea tu watu Biblia. Baada ya kusomea watu Biblia, watu wanajua wanafaa kutoa. Somea watu Biblia, maliza kuhubiri, ambia watu ni vizuri kutoa fungu la kumi kama uko nayo. Fungu la kumi natolewa kwa ile pesa unapata vizuri, na unajua kabisa hii nimepata, nimekula, Hii ndio imebaki, unajua hii sasa ni mchungaji hubiria watu. Lakini kama wewe uko na hii pesa na unajua watoto wako hawajakula, usilete pesa kwa kanisa na watoto wako hawajakula. Watu watapenda hiyo kanisa, una encourage watu, usitoe. Unaweza kosa kutoa leo na kesho utoe, watu watapenda kanisa, lakini unani pressure, unakuja unaombi, unaabudu, unaabudu, unaabudu Biblia vizuri, alafu baadaye unakuja una quote verse, alafu unaanza kusema oh shakalaka aba shoko akateke oh shakata, unakuja unasema ati Mwenyezi Mungu ananionyesha kuna watu wanataka kubariki hapo, watu watatu. Oh shakatata, au watu Mungu ananionyesha, Roho Mtakatifu ananionyesha hao watu wanataka kufungua biashara na wanaogopa. Mungu ananionyesha wafungue biashara na nataka hao watu wasimame na kazi ya Bwana. Kila mtu asimame na 100,000 100,000 ama 50,000 50,000 na waende wafungue hiyo kazi, Mungu ataibariki. Walai bilahi my friend, watu wanaanza kuangaliana angaliana. Hiyo ni pressure my friend. Hiyo mnatupatia pressure. Hiyo ni pressure mnatupatia. There is nothing like that. Hiyo ni pressure mnatupatia. And then watu wakishaamka, unajua wale watu wenye wako na pesa watajishuku.